Bwana Yesu asifiwe.
Hivi we kijana, kwa nini usipite kwenye njia zako pekee? Unaingia kwenye njia za watu wengine?
Mzee, sijakuelewa una maana gani?
Kijana, achana na yule kijana, la sivyo utaingia kwenye matatizo ambayo baadaye utayajutia.
Mzee, Mungu anakuhitaji umtumikie. Kwa hivyo inatakiwa hilo swala ulifanyie kazi ili ukaweza kumtumikia Mungu, maana anahitaji ukamfanyie kazi yake. Unajua Jesus.
Mambo. Mbona umejificha hapa kulikoni?
Hamna, kuna mtu ananidai huko. Ndo nimemwona nimejificha hapa ili apite, maana hapa sina pesa ya kumpa.
Oh. Anakudai shilingi ngapi nikulipie?
Hapana, nitalipa tu mwenyewe wala usijali.
Sawa, tuachane na hayo. Kwanza nimefurahi sana kukutana na wewe hapa. Maana nilikuwa nimekaa kinyonge sana.
Una maana gani?
Nakupenda Naomi. Naomba unipe siti ndani ya moyo wako ili niwe dereva wa basi la upendo wangu na wako, na wala kutakuwa na ajali yoyote tafadhali.
Nikimkataa huyu, si hataniroga. Kwanza amepitia wapi mpaka kufika hapa?
Naomi, mbona kimya mamangu?
Abe, sasa ngoja hapa naelekea dukani, nikirudi nitakupa jibu.
Oh, sawa. Kura chuma hicho. Mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Halo, ulinipigia simu, nilikuwa nimeiacha ndani, ndo narudi.
Ndugu yangu, hapa nilipo nimepata matatizo.
Matatizo gani tena?
Sikuhusu msukule niliyokuambia nimeuweka. Mwanangu Kigo karudi jana kutoka mjini. Kaja kafungua mlango kauacha wazi. Msukule umetoroka na nilikuwa sijamaliza kuuandaa.
Du, pole sana. Sasa una mpango gani?
Jamani, hapa nilipo nimechanganyikiwa. Na kwenye chama chetu wameniambia nimuingize na mwanangu Kigo. Sasa nashindwa pa kuanzia. Ukizingatia huyu ni msomi. Sasa kweli ataweza uchawi?
Aisee, kwa kweli upo katika wakati mgumu, lakini wewe ongea naye. Hata ikishindikana, tumia madawa kumshawishi, atakubali tu.
Haya basi sawa. Ndugu yangu, nitakupigia baadaye.
Kaka, kwani kuna nini?
Ulivyokuwa unakuja hujakutana na mtu amevaa nguo nyeupe hapa?
Mtu? Mimi mbona huko sijaona mtu? Au umepigwa na njaa?
Sio njaa, kuna mtu amepita hapa.
Kakaangu, mimi hapa sijaona mtu. Kaka bwana.
Ehe, Kulata, afadhali umekuja. Natarajia taarifa njema sana kutoka kwako. Hebu niambie, ni nini kinachoendelea?
Mkuu, yule kijana nimemfuatilia na nikabaini kuwa kuna kitabu ambacho anacho ambacho ni Biblia, ndio kinampa nguvu na jeuri. Na pia kuna kijana ambaye anashirikiana naye ambaye anajiita mchungaji.
Hata mimi huyo mwenzake nimemuona na nikampa onyo asifuatilie mambo ya watu yasiyomhusu, lakini inaonekana hajazingatia. Sasa fanya utaratibu, uvikusanye hivyo vitabu vyote na uvilete, tuvichome moto, tuviteketeze kabisa.
Mkuu, kwani tusitumie mama yake ambaye ndiye yupo karibu na yule kijana ili akachukua kile kitabu atuletee?
Wazo zuri sana. Sasa nakupa maagizo, nenda kamwambie Mama Kigo afanye hiyo kazi haraka sana na uvilete hivyo vitabu. Na yule Msedo yuko wapi? Maana tokea tumemwambia ni zamu yake ya kutoa kafara, amekaa kimya kabisa na haonekani.
Mkuu, ni mwenye na muda sijaonana naye na pia mawasiliano yake sina.
Sasa we nenda kafanye maagizo niliyokuambia.
Sawa mkuu.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Nini shida? Na mbona sio kawaida yako?
Hapana mke wangu, mi nipo sawa, hakuna shida yoyote ile.
Unaona raha kunidanganya, si ndio? Kaa ukijua kwamba hata mwanao tumboni haipendi tabia yako. Unaona? Unaona dharau? Naongea unaondoka. Naona umeanza kuanzisha vita, si ndio? Endelea.
Chopa. Oya. Naam. Njoo chukue bana. Nini? Njoo chukue chai. Hapo nakuja.
Halo.
Halo, unaongea nani?
Ongea na James. Shikamoo John.
Ah, basi mimi ya nani?